Baada ya miaka 6 mahakamani, kesi ya mauaji ya kinyama ya mwanabiashara Monica Kimani inakaribia kutamatika. Hii leo mahakama kupitia Jaji Grace Nzioka imempa hukumu ya kifo mshukiwa mkuu katika mauaji hayo Joseph Irungu almaarufu kama Jowie, baada ya kumpata na hatia ya kutekeleza mauaji hayo kulingana na ushahidi uliowasilishwa, akisema mauaji hayo yalikuwa ya kukusudia na yalikuwa yamepangwa awali.
That the first accused person before this court, being Joseph Kuria Irungu alias Jowie, shall suffer death as provided for the offense of murder under section 204 of the Penal Code of Kenya.
Akitoa hukumu hiyo, Jaji Grace Nzioka alieleza kwamba kifungo cha nje kingewezekana tu iwapo mshukiwa angekiri shtaka na kuieleza mahakama kwamba alikuwa tayari kubadilika kuwa mtu mzuri katika jamii. Jaji Nzioka akitoa maelezo haya kutoka kwa ripoti iliyowasilishwa na afisa wa ukaguzi wa mienendo ya mfungwa Andrew Kanyotu. Katika wasilisho lake, Jowie alitaja mauaji yake Monica kama ya unyama, akiendelea kukana kuwa hakuyatekeleza. Pia alieleza mahakama kuwa anafahamu hakuna kiwango cha fedha kinachoweza kuliwaza familia yake Monica na kuwa alielewa uchungu familia yake ilikuwa inapitia.
They say that it is a tragic, courteous loss of life on extreme circumstances bordering on an act of absolute madness that is beyond understanding. So even the defense joins the victim's family and the prosecution and the court in arriving at the conclusion it was a gruesome murder.
Jowie sasa ana nafasi ya kukata rufaa ndani ya siku 14 kutoka leo, mkondo ambao wakili wake Jowie ameeleza wataufuata, akishikilia kuwa mteja wake hana hatia. Kulingana naye, kuna tofauti wazi kati ya matamshi yake jaji mahakamani na alichowasilisha kama hukumu iliyochapishwa.
And this is why we are adamant in our belief that that judgment delivered in court, completely and substantially different from the written judgment, because it was made to placate the public. Jowie is innocent, and at the Court of Appeal, we will be vindicated.
Pia anadai kwamba ushahidi mkuu uliotumika ili kufikia uamuzi kuwa Jowie alitekeleza mauaji ya kinyama ya Monica Kimani ni wa kutiliwa shaka.
They picked those shots from Jacque Maribe's house. The pictures that were taken with Jowie holding onto the shots, clearly showing the side pockets. 3 times, the prosecution refused to bring those shots, those pictures into evidence. 3 times. Why? During his evidence, the DNA expert claimed that he took pictures of those shots through the whole process. But when asked to bring the pictures of those shots to court, again, refused. Why?
Kwa sasa macho yote yanaelekezwa mahakama ya rufaa, Jowie akiendelea kuzuiliwa. David Kagina, K24, Nairobi.